Bwana Yesu apewe sifa Kanisa. Kristo ainuliwe. Tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni, ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Sante kwa ajili ya wema na baraka zako na uzima umetupatia. Tunakushukuru kwa ajili jinsi unaonekana kwetu usiku na mchana. Sante kwa ajili ya wokovu na neema zako Baba. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili unastahili. Ni wakati njema naenda kupeana neno kwa watu wako, ili kila mmoja atakayeenda kuipokea, naomba ikuwe ponyaji juu yake, nimfungue nimtakase Baba. Naomba wakati huu nitakapoenda kunena na watu wako, nimefunga kila maroho kutoka jangwani, baharini, kusimuni na nchi kavu, na kila roho mbaya inaweza kuinuka kinyume cha vyombo chako na kuleta utatanizi katika jina la Yesu ipate kushindwa. Waachilia nguvu zako na neema juu yangu ili unitangulie katika mafundisho Baba, nisiti kukuona nitokapo niingiapo, na watu wako wakuwe na afya katika hiyo neno, wainuliwe katika kiroho, wafunguliwe, wajue kwamba wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa Kanisa. Kristo ainuliwe. Nampenda huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema, ameniokoa, amenilinda tangu tulipoachana pamoja na nyumba yangu, nimemuona akitenda makubwa na ishara na miujiza. Amen. Kwa hivyo wacha tumuite yeye ndio Mungu wa miungu, kwa sababu maandiko yatuambia kwamba katika Zaburi 115 yeye ndiye atakuja kuhukumu miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi kama wanadamu wa Kristo hakuna chambo tunaweza kufananisha huyu Yesu Kristo, ili yeye ainuliwe katika mioyo yetu na sisi tukae ndani yetu, ndani yake, ili tuitwe waaminifu na watakatifu katika njia za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa wewe unamwamini Bwana Yesu Kristo, sema amen. Kwa hivyo njia zinazoweza kumweka hakuwe ametakaswa usiku na mchana, zinaweza kumuinua akiwa katika kiti yake enzi. Amen. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Mathayo mtakatifu 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Tunaenda kuona jinsi Yesu Kristo alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, ni jinsi alipoonekana mbele yake akiwa jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunasema hakuna chochote unaweza kufananisha na Mungu wako, iwe mavazi yako, iwe watoto wako, iwe ndoa yako, iwe kazi yako, iwe jinsi na mali yako. Hakuna chambo tunaweza kufananisha huyu Mungu, kwa sababu yeye wacha aitwe Mungu na hakuna chochote tunaweza kumfananisha. Kwa hivyo sifa na shukrani simrudie peke yake. Haleluya. Maandiko yatuambia kwamba ni wakati yeye aligeuka sura, Yesu Kristo aligeuka sura ili watu wake wamtambue ya kwamba ako na Mungu ndani yake aliyemtuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo alipotenda kule mlimani, ndio wale wanafunzi waliungana na yeye wapate kutambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo yeye alikuja kwa ajili ya kuokoa kwa wale waliopotea, kwa ajili ya kuponya kwa wale walikuwa na majeraha moyoni mwao, wale waliosaa kuhangaika wameenda huku na kule ili kutafuta njia za ukweli, lakini walikutana nao, na wale waliokutana na Yesu Kristo wakati huu walimwamini waliokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha wewe Mkristo ukutana na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo msema ukweli na yeye ndiyo mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye fadhili zake ni za milele na ahadi zake ni za milele pia. Kwa hivyo wacha tukae katika hili neno ipate kujenga wokovu wetu. Kwa hivyo wewe Mkristo ukiwa na wokovu bila neno ni kazi ya ubatili. Kwa sababu mahindi ukiipanda kwa shamba lazima itachi maji, mbolea ili ipate kutoa chakula iliyo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Na wewe lazima uchenge wokovu wako, upande vile vinayotakikana, ukae katika neno, ndio neno ipata kuinua wokovu wako. Haleluya. Ukombolewe mpaka stage ya tatu, ndio mjue ya kwamba Kristo ako. Tunaambiwa katika maandiko vita ya Mkristo aliyomwamini Yesu Kristo ni chakula ya kiroho. Kwa hivyo wewe ulio na vita usiku na mchana, usione ya kwamba Mungu amekuacha. Anataka umkaribie, umtambue zaidi vile saa hii unamjua. Haleluya.
Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza atuambia hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, yakatokea kwa Musa na Eliya, wakazungumza naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya Yesu Kristo kutembea jangwani, baada ya siku 6 akawateua wale wanaweza kuwakiliana nao ama wanaweza kukaa pamoja nao katika njia za kisiri. Maandiko yatuambia kwamba aliwapeleka mahali pasiri faragani, ili kule walipoenda hawakuenda ukula na ukunywa, ili walijitenga kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona saidi unaomba mahali kulio na utulivu na amani, maombi yaenda haraka kuliko mahali unaenda ukiomba kuna kelele mingi, kwa sababu utakuwa na fikira mara mbili, utakuwa ukiomba na ukisikiliza yale wengine wanaongea. Ndio mara mingi mimi nasema ya kwamba ikiwa wewe umeamua ukaa katika Kristo, ikiwa wewe umeanza kuomba, omba ya kwamba utaomba tena. Kuomba ya kwamba lilo unaomba ndio litakuwa mwisho, hakuna kuomba kesho ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukasikilize mwenzako analilia Mungu kivipi, kwa sababu kila mtu huenda peke yake mbele ya Bwana, umwelezee shida aliyo nayo, umwelezee ile makosa aliyo nao, ndio mkaribia Yesu Kristo, mkubali mbele ya macho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukianza kuomba, omba ya kwamba utaomba tena. Utaomba ukisikiliza huyu ndugu anasema nini, huyu John anaongea nini. Wewe omba ukililia Mungu, kwa sababu ya kwamba kila mtu upepa mzigo wake mwenyewe. Unaweza kuona mzigo wa mwenzako ni mzito, kumbe wewe ni zaidi ya ile uzito aliye nayo. Kwa hivyo chiose mavazi yako ndani na nje. Mwite Yesu Kristo kila wakati. Mwite Yesu kwa wakati unaofaa. Sio wakati kuna makelele, kuna mazungumzo maovu kati yao, na unakaa katika mikutano ya vitina, ya uchochezi, mikutano mbovu, alafu unarudi kwa Bwana unamwambia Bwana na kushukuru. Unamshukuru aje? Kwa sababu yeye ni nuru na mwangaza katika ulimwengu wa dhambi. Akiangaza watu wapokea nuru, aking'ara watu wapokea mwangaza ulio mwema kutoka kwake. Kwa hivyo yeye hataki changanya ucha wakati ufaro. Kataa maovu na maovu ya kuondokea. Ambia Bwana, mimi ni wako kwa sababu ni chombo. Lakini kwa ajili ya majaribio na kwa ajili ya vita mingi iliyo, ndio kwa sababu nimeingia mahali niko. Lakini najua kwamba wewe mwana wa Mungu uko na nguvu na uwezo wa kunitoa mahali nimenaswa. Unajua kuna wale wananaswa hawajui kama wamenaswa. Kuna wale wameingia katika simo hawajui kama wako simo. Kuna wale wamelala wamefikiri wamefika. Lakini naombea Mungu afungulishe na muone mwangaza. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akiingia ndani yako kupitia mwanaye Yesu Kristo uona mwangaza. Kwa hiyo mwambie Baba, mimi nilinaswa katika ukoo wetu, naomba unitoe katika hiyo minaso unirudishe kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yesu Kristo hupenda kila mmoja, lakini huchukia dhambi na maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu huchukia dhambi iliyo na mwanadamu, lakini hachukui mwanadamu, anachukua ile dhambi iliyo ndani yake. Kwa hivyo ni kila wakati hii chance umepewa, ni chance ya kuomba na kutubu na kumrudia Bwana na kuambia Bwana, inafaa uinuliwe katika maisha yangu, lakini sio shetani ainuliwe ndani yangu. Usipatie ibilisi nafasi ya kutawala, ili patia mwana wa Mungu akutawale katika maisha yako, akuonyeshe njia zilizo safi na kamili mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kumrudia Bwana, sio kukaa ya kwamba umefika. Tubu kila wakati ukimwongezea Baba akubadilishe. Hata ikiwa umenaswa kivipi, Bwana ako na uwezo, anakuongojea umwambie jambo moja ndiye akubadilishe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia kwamba akawapeleka kule juu katika mlima wa faragani katika hali ya siri. Bwana Yesu akapewa sifa. Bali pale alipofika katika faragani akageuka sura, akawa mweupe na mavazi yake yakawa aje meupe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni ishara ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye alitumwa na Mungu wake ili akuja atuokoe dhambi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini alichagua Yohana, Petro Na alichoana Yohana ya Petro na Yakobo akawapeleka katika faragani, mahali pa siri. Alitambia mioyo yao, akaona ya kwamba wanastahili kupelekwa ili wasee neno la Mungu pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio napenda kuambia Wakristo wengi ya kwamba sio kila mmoja mnasikana mkoma atutuombee jambo fulani, hatutuombee kisirani iko katika kazi. Anagusika mkono, mnaomba, kumbe anakunasa kwa ibilisi. Wengi wananaswa bila kujua. Kwa hivyo naomba ufunguke macho uone. Wakati Yesu Kristo alipokuwa jangwani akiwa anakamilisha kazi ya Mungu aliyemtuma, alichukua watatu kati ya 12. Kwa nini alichukua wale akawapeleka mahali pale faragani, mahali pa siri? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini alikuwa alitambua mioyo yao, akaona ya kwamba hao wanastahili, tukienda katika ili hai watachua ukuu wa Bwana ni ukuu wa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio kila mtu anaambia siri yako. Kuna wale wanakuja na kunasa nyota yako, ndio sicho ukaendelee, ndio sicho ukafike katika ile kiwango inafaa ufike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo sio kila mtu anasema ni mapanga mwaka hii, ikifika Disemba nataka kuweka duka kubwa ndio niendeleze. Kuna wale mahali pale wanatafuta nyota yako ndio wakunase. Kuna wale wako mahali pale wako katika mbio ili kuharibu nyota ya Yesu Kristo ndani yako. Kwa hiyo jihadhari sana yale unaopanena na yule mlio karibu na yeye. Ndio ni rafiki, lakini sio rafiki wa moyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliwachagua akawapeleka mahali pale, akaonyeshana yeye ni nani katika wao. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia kwamba walipofika mahali pale aligeuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Uso wake ukageuka ukang'ara kama jua, na mavazi yake ikafanya nini? Ikawa meupe kama nuru. Alibadilika. Walikuwa na yeye, lakini walipofika kule faragani, maandiko yatuambia mwana wa Mungu alibadilika kuonyeshana utukufu ule aliopewa kama Yesu Kristo kutawala katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka ujue yaliyo mema mbele ya macho ya Bwana, lazima ukae na siri. Lazima utembee na watu wa nuru. Usitembee na watu wanao katika fitina, uchochezi, wanaoongea maovu juu ya jirani yake, wanaoongea maovu juu ya fulani, wanakupiga moyo. Ile upendo ulio nao wa Yesu Kristo aliyekuokea utatoweka, utakuwa na chuki kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa na wewe pia mtu atakuambukiza hiyo roho. Utakuwa mtu wa kuchochea, mtu wa fitina, mtu wa kusambaza habari isiyo ya haki. Ukitaka kuwa mtu wa smart katika neno la Bwana, kaa ukimuomba usiku na mchana. Mwingine akukuletea fitina juu ya fulani, juu ya jirani yako, muombee, muombee, lakini usimchukie. Kwa sababu tunachukia dhambi, hatuchukii mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mzuri, lakini ile roho iliyoingia ndani yako inayokutawala, unaofanya maovu, ndiye inachukiwa na Yesu Kristo. Lakini wewe anakupenda, ndio kwa sababu amekupatia muda wa kutubu na kumrudia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio alipofika mahali pale akaonyeshana yeye ametumwa. Maandiko yatuambia ya kwamba mavazi yake yakawa meupe kama nuru, akaangaza na mwangaza kama mwangaza, uso wake ikabadilika. Na wewe lazima Mkristo ukiwa umeokoka ubadilike, ujulikane ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa na Yesu Kristo mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuondoke katika fitina na uchochezi, tuondoke katika masengenyo. Hakuna dhambi ndogo mbele ya macho ya Bwana. Yule ameua, yule amechochea, yule amefitini, yule amepanga maovu juu ya jirani yote yake, yote ni sawa mbele ya Bwana. Kwa hivyo tujitenge na maovu, tukae kando, tumuite Bwana. Tuombee hata wale wasiomjua wapate kumtambua. Usione mwenzako akipotea, wewe ni furaha yako. Hara, muombee sana ndio Bwana amwangazie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apate kunena naye. Tatu, natazama akatokewa na Musa na Elia, akazungumza naye. Yeye Yesu Kristo akatokewa na Musa na Elia, wakazungumza pamoja naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako Wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa bado akisema, tazama wingu nyeupe likautia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimempendezwa naye, musikilize, musikieni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia muda sio muda, ikaonekana Musa na Eliya wakizungumza na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Lakini baada ya hayo muda kidogo, maandiko yatuambia kwamba na Petro yeye akamwendea akamjibu akamwambia, ni heri yeye Yesu Kristo ni vizuri wakae kama na uwezo ama penzi yako wakae mahali pale, na yeye aweke nini vibanda aina ngapi? Tatu. Moja yake, moja ya Eliya na moja ya nani? Saida katika mazungumzo, maandiko yatuambia kwamba walipokuwa katika ile hali ya mazungumzo, ikatokea katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu. Katika lile wingu lile lilipoteremka juu ya Yesu Kristo, sauti ikatokea mahali pale ikiwaambia, huyu ni mtoto wangu. Kwa hivyo Yesu Kristo alitambulika akiwa ulimwengu wa dhambi. Alitambulika na yule yeye aliyemtuma. Ndio Mungu wetu akamtambua ya kwamba ile kazi anayofanya inastahili. Akampongeza katika ile kazi, akawaambia wale wanafunzi wake ya kwamba wamsikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe unatambulika ukiwa wapi. Lakini tunaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alipotumwa katika ulimwengu wa dhambi na baba yake alipofika akaendeleza kazi alipomtuma, alifika mahali akamtambulisha kwa wale aliokoa. Sijui wewe unatambulika wapi. Kama wewe ni Mkristo umeokoka na unafuata njia za Yesu Kristo, ndio kwe barua njema kwa watu wengi wapate kuokoka. Wewe unatambulika jinsi wapi? Jinsi unaoelezea, jinsi unaoongea, jinsi unaofanya nini wajue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuna jambo yeye aliona amtambulishe kwa wale walipokuwa naye. Hata ikiwa Petro alisema ya kwamba anaweza, lakini baadaye maandiko yatuambia katika lile wingu lilisuka juu ya mwana wa Mungu, sauti ikatokea ikasema ya kwamba wamsikilize. Kwa hivyo katika njia ya Mkristo ukionekana unastahili mbele ya Bwana, unapewa alama iliyo takatifu. Kila mahali unaenda sio ya kwamba ujitakaze wewe ni Mkristo. Kila mahali unaenda unaonekana wewe ni mcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia, mienendo yako katika hali jinsi unakaa na wanadamu, unakaa na katika upendo. Maandiko yanatuambia upendo ndio sheria kubwa kwa yote. Iwe ni adui yako mpende. Hiyo upendo ni sheria kubwa katika yote. Usipokuwa na upendo, una mwana wa Mungu ndani yako. Ikiwa unasema unampenda huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, ikiwa unachukia ndugu yako, jirani yako, wewe sio mwana wa Mungu, una upendo, kwa sababu upendo wako ni upatili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wa Kristo tunafunzwa ya kwamba tukisaokoka na ukombolewa na kuosa mavazi yetu ndani na nje, lazima tuwe na alama ya ukombozi. Kila mahali tuonekane, tukienda tuwe barua njema. Kila mahali tukikaa tuonekane wakamilifu. Kila mahali tukifanya kazi tuonekana hatuna chuki, hatuna wivu, hatuna ubaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo nisikia mbili kama tatu, lakini inabidi niseme kwa sababu maandiko yametufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja akaniambia, mimi naona katika ule madam Sherin ako na upendo, ameachili watu wake mahali pale. Lakini nasikia wale watu ni wa kanisa. Hao watu ni wa kanisa kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wote ni wa kanisa, nikamwambia yeye. Akaniambia kama wote ni wa kanisa, sio wote wanamheshimu kama mkubwa wao na kama yeye aliyemleta. Wanafanya kitendo, wanajua kwamba yule atanitetea. Hata nikifanya hivi nikose ache, yeye atanitetea. Lakini mimi napenda kuambia Esther na Seri, usiacha wawasoee. Bwana Yesu apewe sifa.
Na mimi sipendi kuzoewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamuuliza, mbona umeniuliza hivi? Kaniambia kuna jambo ilitendeka na nikaona hawa watu wanajificha katika kanisa ndio wapate kibali katika kazi. Kati ya huyu msichana waniambia hivi. Kaniambia ukweli. Nikikuelezea tabia yako unaweza kushangaa. Kwa hivyo naomba wale wanaopeleka kazi na madada wakuwe na heshima. Kwa sababu maandiko yatuambia Yesu Kristo alitambulika kwa ajili ya wokovu na utakatifu wa Yesu Kristo. Lazima ukuwe mtakatifu na lazima uonekane yaliyo mema ndio utambulike kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wale watu wako nje, wale wasiomjua Yesu wanajua yule ameokoka ni nani, na wanakusoma vizuri. Wanajua huyu ni mwokovu hata ukimkaribia. Wanaenda wakinyenyekea, lakini wanasema ya kwamba hatujaona ni wote wameokoka. Kuna wale wanafanya wakifika mahali pale walikuwa wamama wanakuwa wasichana. Haleluya. Uongo ama ni kweli? Sio mimi. Mimi ni ripoti naletewa bwana, niko na ripoti mingi. Wakifika mahali pale walikuwa wakikula, sijui unawapatia pesa ngapi. Walikuwa wanawake, wengine wako na watoto, wanajiita wasichana. Sijui ni boda wanaenda wanajivaa, sijui hivi kwa nini wanajipiga wasichana huko. Wanasema sasa ni wakati tunakula raha. Sijui ni raha gani wa mama mnakula. Shawe kuletewa ripoti ya wanaume, naletewa ripoti. Tena namuuliza zaidi, unaongea nini, unamaliza nini? Naona wale ni Wakristo. Ni heri wasaidiwe na wao wasaidiwe familia yao. Wakaniambia wale wanaisaidia familia yao. Ananihesabia, unajua fulani. Na wacha wanawajua kwa masura. Mkiingia mahali pale inasemekana hiyo ni Esther amewaleta. Yule ni Esther. Mbona mnapaka hao wakubwa wetu smart? Wako na roho ya huruma, wako na roho ya kupeana. Mnaenda kuchafua mavazi yao huko. Mnaenda kuwachafulia huko kazi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze. Mkristo mwema anafaa ajifunze vile anakaa na watu. Mtu aweze akakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa kwa muda mrefu sikufungua kazi. Wakati nilipofungua, dada mmoja akakuja akaniambia, ai dada yangu, nimekukosa muda mrefu sana, lakini niliona niliposikia umekuja, nikakuja nikusalimie tu, tuongee mbili tatu. Na yale tunaongea, mimi najua tunaongea mambo ya kujenga. Kamwambia haya basi nimekuja. Hata niliona ya kwamba yani ile chakula nilipokuwa nimenunua ikae mpaka wakati utakaporudi ndio nipate kununua. Kamwambia hapana. Akaniambia yeye hapendi kuzoeana na watu wapate kumtambua vile alivyo. Yeye anapenda kuzoeana na mwana wa Mungu ndio Yesu Kristo, asidi kukaa katika neno. Ajua huyu mtu ananiambia sio kanisa naenda. Yeye anataka ananiambia hata jirani aliyo karibu yake amjui. Wanasalimiana tu. Labda yeye amuita akiwa anataka kumsawisha jambo fulani. Lakini sio yeye ametafuta, kwa sababu haya yote wanasema ni fitina. Sijui kama nyinyi mkipelekwa kule kazini fitina inaisha. Wamama tuko mtanichukia, lakini mtanipenda baadaye. Lazima niwaambie ukweli ndio msije mkabadilika, mpenda ndoa yenu, mpende vile uliompata. Kwani alienda kageuka wakati umpata kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda huko kama we mama, kaa kama mama. Wacha kucheza hivi vijana ndogo ndogo. Hiyo ni aibu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi pesa sijui ni kiasi gani wanapewa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Jiheshimu. Hata mtu akiona asema kweli ni yule Esther alileta alitoka kwa kanisa ako na heshima. Kama ni wewe jiheshimu. Mimi sijasema wasichana mkipeleka mahali pale mnakuwa kama panya na paka. Hata nyinyi jiheshimu. Jisivie yenu enekane kuwa sawa, kwa sababu saa hii hakuna mtu anakubali yule mtu aliona anaona kware. Saa ingine anakuja anamuona pipeline, saa ingine anamuona rungarunga, anataka yule mtu ako na msimamo. Amen. Heshimu ndio heshimika. Ukijiheshimu utaheshimika.
Na mahali mingi, wengi wanaangukia ni mdomo. Anasema hata nikiongea hivi, Esther ataenda kunitetea. Hata nikifanya hivi, Esther. Ole wao. Na ukiona huyu mtu wakati hakuwa na kazi, alikuwa analia. Hata simu sijui alikuwa anakusumbua mara ngapi. Hata sijui ya kwamba anasema kazi atafutia, lakini ameenda huko amesahau. Hiyo roho ya kusahau tuikataa in the name of Jesus. Wacha kukua na roho ya kusahau haraka. Unasahau mahali umetoka, umejiona mahali huko. Jua kwamba ya ulimwengu itapita. Jua kwamba uweze ukarudisha wale watoto kwa tumbo uitwe msichana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninyamaza nikatua nikawaambia iko hivyo kweli? Mimi ngawa na jawabu yako ya kwamba atatuma sinema mahali pale. Mimi najua sinema gani nitatuma. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kanisa ni kanisa takatifu. Ni kanisa, ni kisima kinachokomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua haya yote ikifanyika, dada wataogopa kupeleka watu kazini. Kwa sababu mwishowe baba atakuja kulalamika kwa Sita ya kwamba nilikupeana na wewe ukaenda ukapeana ama aje. Siko hivyo wazee. Watu wajiheshimu wakienda mahali pale. Kama wewe ni mama, kaa kama mama. Kama wewe ni msichana, ukiwa msichana unakuwa Nakuru, unakuwa Nairobi, unaenda Tanzania, kaa kama msichana anaongojea sifa zake sionekane, ndiye atambulike kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kule mahali popote unapotumwa katika kazi, enda kikazi. Ukienda kutafuta riziki ya kuchunga familia yako, ya kuendeleza familia yako. Unajua Bwana yeye anakasirika, anakuja na jengine. Akiona CV anaenda kuharibia kanisa, atakutoa mahali pale. Utahangaika, utaparara, ongojea. Usipoenda na kubadilika. Hayo utasema aje. Naomba sana usinikute. Usinikute karibu. Ukiniuliza maswali uende mbali. Uliza maswali mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba wakati mtu anayemtafuta ananiuliza hiyo swali, anajua ya kwamba mimi ni mtumishi. Ananiuliza kwani wewe unawafundisha hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua hii kanisa ni bahari. Inabeba kila aina ya mtu. Kuna yule mtaka kitu, kuna yule mtaka chafu, na kuna yule anachesi roho wa Bwana. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo siwezi niwapigania, labda nitakuhurumia, Esther atakuhurumia, akupeleka mahali pengine. Ukienda mahali kule unabadilika. Lakini tunaona katika maandiko mwana wa Mungu hakubadilika. Ndio ya kwamba Mungu wake alishuka akamtambulisha ya kwamba yeye ni mwana wake. Na wewe nakwambia kila mahali unaenda onekana vyema, tengeneza CV yako. Wacha kuiharibu. Kila mahali ukienda utajulikana wewe umetoka katika kanisa fulani, umetoka SDA, umetoka PHE, umetoka Nabii, umetoka kila mahali, unajiheshimu ndio uzimike. Usifikiri watu watakuja kuheshimu hivyo. Utaheshimu, utatoka kwa hiyo mahali unafanya kazi, watu hata usikie wakiongea juu yake. Lakini kuna yule atatoka, waenda wasema, Esther, si tafadhali ungerudisha fulani ameteseka. Lakini kuna yule anaweza kutoka hata watu wakusahau. Kwa sababu ya vitendo na mawasiliano yao. Na kitu isifani ati wanakuwa vikundi wawili watatu. Hiyo vikundi. Chua kitu kimoja. Ndio napenda kuambia wanafunzi, mwanafunzi akienda shule, chuo ulienda peke yako, ukiwa umebeba sanduki, wazazi wakiwa wanakusindikiza, wakakufikisha. Na mahali unaenda mahali pale utengeneza maisha yako ikuje kuwa mema. Wacha kuenda kuungana wawili, kufanya strike, kuchoma shule na chuo ya kwamba kila mtu ataenda kivya. Na wewe dada, wakati ulikuwa unaomba kazi, ulikuwa unalia machozi mpaka makamasi yameweka. Lakini umeenda umesahau. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ataikana mahali pale unaenda, hata kazi ikisimama wanafikiria watakuita lini. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa ukifika mahali pale, yule alipotoka saidi ile, yule alitoka saidi ile, anaguza, unaona? Yule alitoka wapi? Nabii. Katika hii kanisa ya mkubwa Seli. Hiyo ni aibu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu unajua yeye ni mpole kama Biblia, ukifanya kitu utaenda kwako akutetee, usiwatetee. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kutetea. Wako wengi ama wako? Wako wengi. Hizo roho za kusahau mahali umetoka usikatae. Ukifika mahali unaenda, ukiachiwa hata Mombasa, kaa kama Mkristo. Ukiachiwa hata Kisumu, wacha kusema sitakaa kama Mkristo kwa sababu Tom Ogado hayuko mahali pale. Kaa kama Mkristo. Kwa sababu ripoti yao ni video kwetu. Ripoti yako ikuja ni video. Na hapo sasa ikija video naambia Bwana ni wewe umenena nami? Ndio. Nataka unitumie mmoja ukinieleza sana wewe unanena. Na anakuja peke yake. Ananielezea unaona fulani, unaona fulani, unaona fulani, wale ni wa kanisa. Wacha kuwekwa gurubu zingine. Ukielewa, ukichua, sijui utafanya aje. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mama, kaa kama mama. Bwana Yesu apewe. Umwache aibu ndogo ndogo kule. Aibu ndogo ndogo kukimbizana naye vifaranga. Mwache aibu ndogo ndogo. Jiheshimu. Hiyo kifaranga ni mtoto wako atakimbizana nawe ama ni wewe? Aibu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa itafika hata dada waseme tutahudumia wanaume peke yako. Fanya mabadiliko bwana. Kuna nini? Kama watu hawataki kutii. Mabadiliko itakuwa hata Bwana Mungu atakasirika. Kuwa na chambo barua, kuwa kama barua iliyo njema inayoweza kueleweza. Ukienda mpaka Tanzania unakaa kama ulipotaka nabii. Ukienda mahali peni hata yule ako mbele yako akiwa acho mheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukienda huko ukipata kiroa, unaweza kupata wale wadogo kuliko rika lako. Wako rika ya watoto wako. Wacha nikufunulie sasa. Uheshimu. Wacha ufanye ile tabia unaona wakifanya. Kwa mfano, ni mfano. Dada wampelekea watoto wa university, utaenda kukimbizana nao chameni. Utaenda kukaa vile wao. Hata wao wanaweza kuleta ripoti. Nafikiri wengi wameshuhudia. Wanasema ile tabia ya mama imenuka. Hana aibu hata kule. Hana heshima. Anakaa kama msichana. Haleluya. Siambie Bwana arudishe watoto kwa tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yesu Kristo alitambulika jinsi vile aliyekaa. Alipotumwa katika ulimwengu wa dhambi kuokoa, alionyeshana wale watu alipokuwa anaongoza heshima. Na wewe ukishatumwa mahali umetumwa, onyeshana heshima. Kaa kama mama, kaa kama msichana. Itasemekana msichana uende kule na kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa. Kaa ukiwa ni mtu ameokoka, umepelekwa na dada yetu Sheri, umepelekwa na Esther, umepelekwa na mwingine, hata mwingine auisika mkono ukifika pale, kama uliye na heshima, tengeneza CV yako. Hata wakati utakapozeeka utoke mahali pale, chamanisa hiyo kampuni itafungwa, mtoto wako atachukuliwa kwa ajili ya heshima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae vile Yesu Kristo yenyewe alipochenga watu wake, jinsi aliyofundisha, ndio naona Mungu mwenyewe akamtambulisha mbele ya wafuasi yake, akawaambia wamsikilize. Kwa hivyo usiposikiliza sauti hapa, hakuna wakati utaokoka. Si ndio wakati wako na ponga raha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukiona vile maandiko yanatuambia, Bwana akawaambia wamusikilize, huyu ndio mwana wake mpendwa. Waliposikia mpendwa wangu niye mpendezwa naye, sikiliza yeye.
Naye wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi wakaogopa sana. Yesu akaja, akageuza. Yesu akaja, akagusa, akawagusa, akasema, inuka, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Wanafunzi waliposikia hiyo jambo waliogopa, wakaanguka wakimsujudia kifudifudi. Maandiko yatuambia walianguka kifudifudi. Walianguka wakimshuhudia. Kumbe tulio na mtu wa maana kati yetu. Kwa hivyo hawakuwa wamemfahamu ya kwamba ni mwana wa Mungu. Walikuwa kwa chini, labda wengine walikuwa kwa chini ya wakati, wengine walikuwa kwa chini ya kumjaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa kwa chini ya wakati, walikuwa kwa chini ya kutafuta kitu fulani watoweke, walikuwa kwa chini ya kuwa mahali pale wamfurahishe. Wakati walipotambua yeye ni mwana wa Mungu, wamsikilize sauti ilipotokea, maandiko yaniambia walianguka kifundifundi, kumaanisha walimshuhudia na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia walipoanguka Yesu akacha akawagusa akasema, inuke, inukeni wala msiogope. Akawaambia wainuke. Wakamuinua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Walipomtazama hawakuona mtu yeyote aliongea, ili walimuona Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha yeye alipokuwa mahali nao, utukufu wa Bwana ilimwangazia, ikamtambulisha kuwa yeye ni mwana wake. Na wewe kila mahali unaenda, onyeshana tabia nzuri, utambulike wewe ni wewe Mkristo, kutoka SDA, kutoka nabii, kila kanisa inayomwamini Yesu Kristo. Endo jitambulishe vyema, uache CV yako nzuri mahali huko. Uache kuwa umechafulia China, umechafua mavazi yako na ndani. Hata nashindwa kuongea kwamba wewe ni wanabii. Mwingine aliongea mambo mengi, ngajaribu kuepa, akaniambia usiepe. Yule nilimuona nabii wakati nilikuja siku moja. Nilimuona nabii, yule ni wanabii. Haleluya. Sema ni yu. Unajua kwa nini sikutaka kuongea mengi? Aliongea mengi mpaka nikasikia Yesu arudi. Lakini atarudi atachukua nani? Kama hata wale wako na ndoa wanasema wacholewa. Wako na ndoa wanafundisha wengine njia siyofaa. Heshima imetoweka, wamekuwa kama Sodom na Gomora. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa aibu kubwa wakati za mwisho. Na unajua maovu itaribishwa hapa, usiongojee juu. Kuna jambo inaweza kutokea waniku. Baada ya kuaniku sibwe kubiwa, kila watu wasudie. Hata yule unaosema una mtoto asudiwe. Hata ikiwa ni mtoto mdogo miaka ngapi, mpatie heshima kwa sababu anajua wewe ni mama na kuna baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wanafunzi wa Yesu walianguka kifudifudi. Wakati waliposikia hiyo sauti, Yesu aliwaendea akawagusa akawaambia inukeni. Lakini walipoinuka hawakuona yote isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika wokovu wa Kristo lazima ukuwe na imani. Uwezi ukaenda njia mbili ndio utafuta ushindi katika ulimwengu wa dhambi. Lazima uwe katika uneno na utakatifu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka utakatifu, ndiye anene pamoja naye, ndiye familia yako, ndiye alinde familia yako, anene na wewe, tembea eh? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Anahitaji heshima ndiye apate kukuinua mahali huko katika kazi yako, Mahali uko katika biashara, mahali uko katika safarini, hata ikiwa chambia yule mnakaa pamoja na yeye, wewe umeokoka, anatambua. Kwa sababu Bwana analeta upako wako wa kiroho, inakutambulisha mbele wengine. Ati huyu ni wangu. Vile alitambulishwa, yeye atambulishwa na Mungu wake. Na wewe nataka kutambue kila mahali huko. Ukiona uache barua iliyo njema inayosomeka. Usiache umekuwa umechafua mavazi mahali pale. Uwe mkamilifu, uwe mpole kama Biblia. Tujue kwamba nyakati hizi ni ya hatari. Tumpatie Yesu peke yake utukufu na heshima imrudie. Tuache kupatia ulimwengu heshima, kwa sababu ya ulimwengu itapita, lakini neno itasimama. Hakuna chombo lisilowezekana mbele ya Bwana. Hakuna mahali unaoweza kujificha Roho wa Bwana asikutambue. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Dunia imeanza kuwa Sodomu na Gomora. Hawatambuliki. Hawatambuliki, hawajitambui wenyewe. Lakini maandiko yatuambia Yesu Kristo alijitambua katika matendo, katika heshima, katika kunyenyekea, katika hali ya kujituma. Hakutaka kutumwa. Alijituma kivipi? Wakati walipomaliza baada ya siku 6, alibeba wangapi? Watatu. Wakaenda kule Vagarani, Vagara. Wakaenda katika njia za kisiri, wakaenda mahali pa siri kusali. Walipofika mahali hapa, Eliya na Musa wakatokea. Musa, Eliya hawezi akatokea katika nyumba yako kiwa umejichanganya. Unalia sana, unasema Mungu nisaidia. Wakati unasaidiwa, unaona sio Mungu alikusaidia, ni mambo yake ilikusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye walipotokea, walipofika mahali pale, akanena pamoja naye. Na vile fikira za mwanadamu uwezi ukafananisha na Mungu. Roho wa Bwana akatokea Petro. Ndio tunaona ya kwamba aliamua heri afanye nini? Achenge hiyo vibanda kwa ajili yake na Yesu Kristo na mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sauti ya Bwana ikashuka ikanena. Kawaambia wamsikilize, kwa sababu kwa hivyo chochote anayowaambia wapokee na heshima. Sijui kama katika mafundisho na katika mahubiri ni wote wanapokea na heshima. Wanaona ya kwamba labda yule ameota amekuja kuhubiri. Hakuna kuota. Ngojea video. Ukizidi sana unaongojea video. Usione ni story. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunasema kuna wale wanasimama katika ile lango, hawataki kuingia wala kutoka. Waachilie wane wanaotafuta uso wa Bwana wapokee. Wako mahali pale wamekuwa kikwazo. Na wewe usiende mahali pengine wengine kufaulu ama kubarikiwa na njia hiyo, ufunge njia kuenda huko. Utafunga njia na wewe utajifungia zaidi. Wacha watoke kwa lango la kanisa. Wacha wale wanaotaka kuja kukombolewa wakombolewe. Ati yako mahali pale hataki kuokoka, hataki kuingia wala kutoka, aka mahali pale kwa ajili ya wakati. Ole wako. Hii safari tuko nayo ni ngumu. Itafike kushinde. Utake mwingine akusike mkono akwambia wakati wako wa kusika mkono umeisha. Sasa nataka kusika mzee wa kanisa. Tuko pamoja. Hilo hiyo iko hivyo, simbo. Sio tafadhali hiyo. Kama wewe uko na tafadhali ndani yako, sio tafadhali hiyo. Atakwambia pole. Ulitaka saa hii wakati imeisha, mimi nazika mzee. Uende katika safari hii. Utakuwa ume waste time, umefanya hayo ufurahisha, na saa hii mahali umefika uko dangerous. Utaangalia huko na huko. Kumbe ulikosa heshima kwa kina dada, ukurudishe itakuwa ngumu. Na mahali unaenda kama hata ni mchengo wa shilingi 20 kufua nguo, watumishi walilala wa kukuombea upate riski tu ya ukura. Riski tu ya kufanya ni?
Bwana Yesu apewe sifa. 9. Walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hadi mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati hayo ishara ilipotendeka wakiwa kule faragani, mahali pa siri, wakimuomba Mungu wao. Maandiko yanatuambia ya kwamba Yesu Kristo aliposhuka kule mlimani aliwaagiza wakafanya akawaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya hadi mwana wa Adamu anapofufuka katika wafu. Aliwakataza. Kile wameona wache kiwe hivyo. Kile mmetazama tukia hapa tumenena na Mungu. Sio kwenda kutambaza ya kwamba tuliona hivi na hivi. Hiyo ni siri yako na Mungu. Ndio watu wengi wanasema wakati umeona maono katika roho, kama hujaelewa, enda kwa mtumishi wa Bwana umuulizie. Sio kuenda kusema niliona mtoto wangu akifanikiwa, niliona mume wangu akiwa na magari mingi, niliona ni wewe unakata nyota zako. Ni nani unaambia? Unamjua yule unaambia? Ni rafiki yako anacheka na kuangukia. Eh? Na Judas alifanya nini Yesu? Mwisho alimsaliti. Kwa hivyo wengi wanaharibu nyota katika hiyo njia. Wanaenda wakaanga, lakini yeye aliwakataza. Kwa nini? Na unajua yeye ako na nguvu na mamlaka wa kusimamisha haya yote. Lakini aliwafundisha kuwa na siri kwa sababu ni wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwafundisha vile wanaochisi kukaa. Anakaa watu wasimuelewe yeye ni nani. Alipofika kule mlimani, alipotenda ishara na muujiza na Mungu wake akaonekana, ndio walijua ni mwana wa Mungu. Walikuwa na wasiwasi mingi. Kwa sababu hata wakati huko alipoanza kazi ya Bwana, kule kwao hakukubalika kwa sababu alimzoea. Na wewe kataa kuzoewa. Kuzoewa sana. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu mama wa kiroho alinifunza. Aliniambia, wewe mwanangu Esther, kuna kitu na kufunza. Usikuwe mtu wa kuzoewa sana na wa kuongea sana. Uwe kuwa ongea safari moja na kuwa na msimamo. Kwani kuna nini? Na misimamo mwingi ndiye amenitoa mitego mingi sana. Mimi najua kukaa na wale watu wanasema wanajua lakini hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema wanajui lakini hawanajui. Kwa sababu video yao iko mbele yangu. Mtu anaweza kulia kimwao machozi akisema fanya hivi nisaidie hivi, kumbe anakumaliza, kwani hujui? Na anakuonyesha ni rafiki. Mnaweza kusaidiana. Analia anaanguka chini. Kuna anakumaliza ndugu yangu, dada yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio dada mmoja akaniambia, unajua nini mama? Shetani akiingia kwa mtu ako na uchinga mbaya sana. Anaona hako kumbe hayuko. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona anaweza kumbe hawezi. Anajidanganya. Anasema ni dakika moja Mungu nituma mimi nitafaulu. Wewe ni nani? Kama hawakufaulu kwa Ayubu, Shetani hakufaulu kwa Ayubu, hakufaulu kwa Mungu, na pia kwa Yesu Kristo hakufaulu. Alimjaribu lakini alimshinda kwa imani na maandiko. Inafaa ukae na hekima. Wacha kujiachilia. Wacha kupoteza heshima yako kwa watoto, kwa wazee. Wacha kupoteza heshima yako Bwana. Wewe ni mtu wa maana. Kaa kiheshima uheshimike. Hata mahali unaenda upate heshima. Unajua ukiwa na heshima mahali huko, hata ukienda wapi, hata ng'ambo, heshima itaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiapo ukose heshima, hata saa hii nikutume mahali fulani, Watasema, Nora atasema yule akicha atanyang'anya mshungu. Haleluya. Ni uongo ama ni kweli? Heshima, heshima inatakikana Bwana. Heshima inatakika. Kama ni pepe imeingia, leo tuikemee na tuikatae. Tuambie Bwana tunataka heshima kati yangu na mume wangu. Tunataka heshima kwa wazee na kwa mama na vijana pia. Heshima. Heshima si utumwa. Si heshima kila mahali unaenda unaheshimika. Hata mahali wakiona kutoka mbali wanakaa kando, wanatamani kukugusa. Ndio uachie baraka. Jifunze kukaa na heshima. Ukiona mtoto mdogo mpatie heshima. Ukiona kipofu mpatie heshima. Ukiona kiwete mpatie heshima. Ukiona maskini mpatie heshima. Uone vile utamsimika katika maisha yako. Usiwe na ubaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia ya kwamba alipotoka kule mlimani akashuka, akawaambia, jambo mumeona mahali pale faragani, msiambie mtu yoyote. Uwe na heshima. Kila mumeona mmetoka kiachia hapo. Sio kuingia kwa Rutu, unapata labda hakuwa ameweka vasia vizuri. Unaenda unahakikisha unatafuta friends wao watu, unawaambia nini? Unaona nilienda kwa yule dada, unaona vile anaoga kisha kanisa, lakini kula amelala ni kubaya. Yaani unaenda wewe umekuwa mhubiri kwa shetani. Kama umeona ubaya, mnunulie mattress mpelekee halali. Lakini usimpatie ya kunguni. Unacheka. Si utampatia ile imekushinda. Ukitaka Mungu akubariki, patia mtu kitu smart. Hata mahali anaenda, anasema kama sio Esther, wacha Mungu ambariki mahali yako. Hata katika kasi yake ng'ae kama mwangaza. Yaani anaacha tu. Anaacha tu kinua. Anajua hata malaika wa Bwana wakisikia hiyo, kwa sababu wako mahali tuko na shetani yako, ili aende kukustaki. Sema yule ndio nasema yule ni mtu rida mahali pale. Ah, yule sio mtu. Ako na uchanja mingi. Unajua uchanja ndiye mmaliza watu. Sio njia ya kuepukana, ndiye imemaliza watu. Ndio sasa watu wamekuwa disqualified katika section ya Bwana. Hiyo ndio shetani anajua akikuweka ukiwa mjanja, unaona umefaulu, lakini unaelekea jehanamu. Lakini akienda sifa, hata malaika wanasema unaona yule fulani ametenda kitendo kizuri, hata chakula akimpatia sile ile chakula ilikuwa imeharibikia kwa fridge, alimpatia ile nzuri, ametoa kwa shop, amemsobia, amempea. Kwa hivyo wacha sifa na shukrani zirudie Bwana. Ungesema kama alikuwa ameandikiwa miaka 30 inaenda 40. Hiyo si ati kuota, hiyo iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitendo unaweza kufanya kimoja uinuliwe katika maisha yako. Labda umesaidia yule alikuwa amefinyika, hakukuwa na namna, akienda hivi tu, akifika kwa duka akinunua mboga, akirudi anasema wacha Mungu amfungulie njia. Unapata unafunguliwa, unafikiri kwa uwezo. Ni lile neno yule maskini aliponena na Mungu akasema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie ni kwa nini hao wanafunzi waliwekwa wasiseme mpaka wakati mwana wa Mungu atafanya nini? Atakapofufuka. Na wako na yeye. Lakini yeye alikuwa anajua kwamba yeye atasalitiwa na atauawa. Wakaambia hii kitu yoyote muone, msiende kuongea mahali popote. Lakini wewe ukiambiwa weka hii kwa siri, ayeye, inakuuma. Unaenda ukitakasa, unasema hata saa hii nikienda huko baba ndogo watu hawanijui. Nikienda kule Kibira hata nikiongea rafiki watu hawanijui. Hiyo sasa hiyo umevunja siri. Lakini yeye aliwaambia wasinene mpaka wakati Bwana wa Mungu atafanya nini? Hey. Wakristo kaa vile Bwana anataka mkae, sio vile wewe unataka ukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Kuna hadithi nilipata kutoka kwa kijana mmoja, lakini ikanigusa roho. Akaniambia, mimi nimesaa enda mahali fulani, nimesikia fulani akiongea juu yangu mbaya. Nikamwambia, ukiongea mbaya kama hiyo kitu ikikuuti, ongeleta pamoja tusee. Tuongee, tuone nini. Akaniambia hapana. Sikuona niongee kwa yeyote, hata wewe nikwambie, ingekukwasa zaidi. Huyu aliongea mbaya. Wamama tuko, tengeneza sifi tafadhali. Maandiko katika Mhubiri akasema alipotazama katika ulimwengu wa dhambi, aliona hakuna mama aliyemcha Mungu. Hiyo kitu kinaniuma sana, inafaa niombe sana, nilala hata 3 hours kwa usiku, kwa sababu aliona hakuna. Alipoangalia kwa wanaume, aliona ni wangapi? Ni mmoja. Sio tafakari hayo kabla hujanena. Chunga maneno yake kwa ulimi. Hii dunia tuko wote sisi ni wasafiri, si ndio? Na vile sisi sote tuwe wasafiri, tunaombeana amani na upendo ikae kati yetu. Mwana wa Mungu kama hakuwa na upendo, hatungeokolewa. Yeye Mungu mwenyewe aliyemtuma kama angekuwa na upendo, angeachilia mwana wake akikuja akafe. Ngamwambia tu chambua kidogo kidogo, niambie kile kiliokuasa ni kuombea amani. Aliniambia amani nilipokea Yesu Kristo kwa sababu niliamua kuokoka. Alienda akawa mhubiri kwangu juu yangu. Akuhubiri Yesu Kristo, lakini alikuwa anahubiri juu ya huyu kijana. Hapo niambia, nikamwambia pole, pokea nguvu za Yesu Kristo. Lakini akishidi kucho niambie. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea Kanaani ama Jehanamu? Watu tuchunge vile tunaongea. Ndio tulete, unajua vile unaongea na jirani yako na rafiki yake, ndio unaleta upendo kati yako na Yesu Kristo. Ukiongea maovu, upendo inatawanyika. Ukiongea masiri, unachenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo mkiwa na mwenzako, jaribu kumwambia yaliyo mema, ndio chenge mwili wa Yesu Kristo. Usije ukaipomea. Unaweza kufikiri ya kwamba wewe umefika, kumbe ulitoweka. Tunakungojea siku yako. Hatukuombee maovu, lakini tunaomba ubadilike. Utoe ushuhuda kati ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hii maandiko Mungu alikuwa ameandaa. Nisema nitanyamaza niombe, lakini imebidi niongee mengi. Akiwa na masikio aishikie na ipokee, abadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa hata wewe umesumbua mlio nao mahali huko. Inaweza kuwa hata wewe umeendea wengine chini chini. Unaweza kuwa na wewe umeenda ukichongea wengine, lakini unasahau yaliyo yako. Usitoe boti iliyochicha mwenzako kama wewe hujatoa. Uko nayo lakini unaona ya mwenzako. Hakuna wakati Mungu wetu anataka veira. Sisi wote ni washindi katika Kristo. Ikiwa tutaamua kumfuata yeye na njia zake tu, sikuwe safi na takatifu. Tuchunga utakatifu wa Yesu Kristo. Ukichunga lazima uonyeshane upendo kati yako na mwenzako, ndio mwili wa Yesu Kristo uchengwe vizima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 10. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Ikiwa tutaacha hii neno tusiambie mwingine, na kwa nini imeandikwa hivyo? Tusikie vile aliyemjibu. Naye akamjibu Yesu akawajibu akawaambia, kweli Eliya huacha amesaa kuja, wasimtambue, lakini wakamtendea yote yaliyotaka. Hivyo hivyo mwana Adamu naye waenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Haleluya. Yohana Mbatizaji alifanya nini? Akafungwa wapi? Akafanyiwa kila chombo, lakini hawakumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Elia amesaa kuja kwanza, lakini watu wengi hawakumtambua. Waliona ni mambo yao, lakini mwishowe ilitimika ile ilikuwa imefanya nini? Imepangiwa. Kwa hivyo kila wakati jambo hukuja kwa wakati wake. Usihangaike ukiona mwingine akifika kule huko karibu anageuka. Kumbe mahali hapa anasifanya mpole kama Biblia, anaongea na sauti ya upole. Lakini akitoka ile lango, utaamini yule unaonanga kanisani. Yesu kusumbue. Maandiko yatuambia Yesu Kristo akawajibu, Nania amesaa kuja na hawakufanya nini? Hawakumtambua. Asaonekana lakini hawakumtambua. Kwa hawatamtambua, na vile vile mateso ya Yesu Kristo watayatambua. Kwa hivyo tunaenda katika neno na katika imani. Katika hali ya kumfuata Yesu Kristo tunaenda katika neno na katika imani. Sio wokovu. Wokovu inayokuja wakati neno na imani itaambatana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi unapata wanashuhudia wako na Yesu Kristo. Ni wengi wanasema tunatoka katika dini fulani, lakini hawafuati vile mwongozo wa Roho anataka. Hawafuati vile Yesu Kristo anataka. Wanaenda wakijigeuza kama kinyonga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Chunga sana usinaswe. Haleluya. Yesu aponya mfulana mwenye pepo. Nao walipofika mkutano, mtu mmoja akajibu, akapigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Walipokaribia katika mahali fulani, maandiko yatuambia walikutana na mfulana mwenye alikuwa na pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiyo mkutano, mtu mmoja akatokea akapiga makoti mbele ya Bwana. Hiyo ni imani kubwa. Akamwambia, mwanangu huwa kifafa, huanguka majini na motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda kwa imani, akajua kwamba nikienda kumgusa mwanangu atabadilika. Akasema mwanangu anaanguka. Hiyo mapepo yakimwendea inaanguka, anaanguka, anaingia majini, anaingia mtoni. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni imani. Inafaa kila mwanadamu ameokoka atembee katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani huokoa wengi, imani na heshima na utakatifu wa Yesu Kristo. Kwa sababu huwezi ukaniambia kama uko na imani lakini katika njia zako ni mbovu, hii ambatani na mwana wa Mungu. Lazima ukuwe na imani na ukuwe katika hali ya kuinuliwa katika kila sehemu unayoenda, uonekane ukiwa barua njema. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia 16, nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akamjibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana nanyi hadi lini? Mleteni huku kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika kwa Yesu Kristo, akaambia Yesu Kristo ya kwamba hata wanafunzi wako ni waliotea hawakuweza kumponya. Maandiko yatuambia yeye Yesu Kristo akamkasia moja. Akamwambia imani, nyinyi kizazi cha imani ya hapa. Ndio hapa alisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana nanyi hadi lini? Mleteni huku kwangu. Imani. Yesu Kristo alizungumzia juu ya imani. Alizungumzia juu ya imani katika Kristo. Hakuzungumzia imani ya hapa ama ya muda. Alizungumzia imani ya Yesu Kristo. Akamwambia, walipoambiwa ya kwamba ameleta hata wanafunzi hawakuweza, akatambua imani ya mwanadamu Ndiye akamwambia yeye mlete, ndiye apate kitendo chenye kitaonyeshana ya kwamba ametuma na Yesu Kristo. Kwa hivyo Wakristo wengi lazima mtembee na imani. Msiende kula imani yenu inapotea, mnaingia mambo ya ulimwengu. Mkiingia mahali hapa mnalia sana, Mungu aondoe laana kwenu na wakomboe. Ile imani ilikuwa kwa kanisa, nataka itembee mpaka kule nje ulipo. Mahali popote endapo imani ya Yesu Kristo ionekane. Ikae pamoja nanyi kila mahali. Ndio wakati wa majaribio, mateso, epukana nayo. Zaidi utanipigia simu nikikosa, unaomba na Bwana anakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani ni kitu ya maana. Unaambia Bwana, kabla sijapiga hii simu, naomba utangulie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua watumishi wa Bwana wako na kazi ngumu sana. Wengine hawalali, wengine wanapata simu throughout usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo imani ni kitu ya maana. Ambia Bwana uniongoze katika upendo na imani, kwa sababu upendo inaandamana na imani. Usipo na imani, wewe hata wokovu wako ni bure, kwa sababu uko kwa ajili ya wakati, uko katika kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu Kristo, wale waliomfuata imani yao ilikuwa ya hapa. Ndio uliona yule alipoteta mtu akiwaleta kwa wanafunzi wake hawezi wakamtoa ile pepo. Lakini akawaambia, nyinyi na wafunzaje, mtakaa na nyinyi watu wasioamini mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuseme tuamini tukiwa kanisani, lakini tukienda kazini, sokoni, safari, tupoteze imani kwa njia. Tunaanza vitu vingine, tunakuwa kama Somora na nani? Sodoma na Gomora. Yaani imani yetu inakuwa inacheza kanisani. Inacheza hata Robert akiniona anaona mimi ni Mkristo. Lakini wacha tukutane naye Mombasa, atasema mimi sijaona kama ni yeye. Ni mwingine tofauti. Imani yetu iko wapi sasa? Inayumba yumba tukiwa wapi? Tunakaa kama wana wanafunzi walichukua imani ya hapa, hawakuchukua imani ya ukaa katika Kristo. Mimi naomba wetu sisi wote tukae na imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona alimwambia leteni huyo mtoto hapa. Tutakaa na nyinyi mpaka lini nyinyi visasi msioamini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo inakuwa na imani. Unaenda katika njia za imani na Bwana anakuinua. 18. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule mvulana akapona tangu saa ile. Tunaona ya kwamba wakati alipokuwa mahali pale, alipoletwa mbele ya Yesu Kristo, alimkomea kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wacha tutende, tumjaribu hii Yesu Kristo. Kila kitu unafanya usitingizwe tingizwe, enda katika imani. Unaambia Bwana, mimi nataka kama ni saka na kutolea, kama ni nabii nimewekea watoto wangu, kama ni sadaka ya tia natoa, kama ikisema tupomere kanisa mimi napomoa, kama tunasaidia wachane mimi tunaisaidia, kama tunaisaidia yatima tunasaidia, kama ni vitabu hata mimi nakuwa mmoja zawadi kwa kanisa. Sasa unaambia Bwana hakuna kitu inayokushinda, kwa sababu yale umenena katika maandiko na kuja katika njia za imani. Nyorosa mkono wako. Ulinyorosa kwa yule mtoto mwanamke alikuwa anavunja damu ikasimama. Ulinyorosa kwa yule kijana alikuwa amepawiwa mapepo na ikaisha. Mungu ni nani? Yeye anataka watu wake waliomwamini watembee na imani. Mimi naombea hata hii kampuni na yumba yumba ifunguliwe milango na madirisha ya baraka, ndio watu wapate kazi na wapate market ya kwenda. Hata wakipata kazi, kama hakuna market ya kwenda, vitu itaenda kweli? Kwa hivyo mimi natoa kwa ajili ya hii kampuni nisimamishe, na yule aliye mkubwa wetu akuwe na roho ya kutuongezea. Natoa hili ili kufungulisha roho yake na mahali mali inaenda apate faida, asipate hasara. Oh, unatubu yako tu. Kwani kampuni ni yako, unatubu wao wako tu. Sio mfungulisha hata yeye afaulu. Akifaulu na yeye Mungu atamgusa asema leo nimekuongezea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Mtu amepewa kipali yake. Neema yako siyo ya mwenzako, na bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Vile anainama akinena na Mungu ni vile anamjibu. Labda maombi yako ni maombi yasiyomfurahisha Bwana. Badilika na Mungu akuguse tena. Mbarikiwe.
My name is Samuel Raviel. Jesus love very, very wonderful. Jesus love very, very wonderful. Jesus love very, very wonderful. So wonderful love. So wonderful love. Jesus love very, very wonderful. Jesus love very, very wonderful. So wonderful love. Thank you. Kwa majina naitwa Ruby Kwamboka, niko na wimbo. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful. Here and you are, he worship in a marvelous. He make us better.
My name's Ian and I have a song. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
My name is Jeline Deborah from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana nakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Samueli, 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 Bwana nakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Samueli, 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 Bwana nakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Thank you and God bless.
My name is Joseph Onyancha and I have memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning God created the heaven and the earth." Amen.
My name is Bibon Obiri and I have a song. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake.
Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ninapo atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati ndani. Hata ungejua kwamba muda umeyoyoma,
Kuja kuangamia. Talanta ya Bwana, ndugu yangu, talanta ya Mungu uliyopewa uifanyie kazi. Usifunike talanta yako au uifiche, mwisho wake utakuja kuangamia. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Yule wa kwanza kaongeza talanta 5, wa pili